Habari yako?
Oh, mzuri sana.
Unaongea na mzee Tobi.
Tobi. Okay.
Ni mtu wa mzee wa nyumba kumi ama mzee wa mtaa.
Eh.
Jana sasa nilikuwa na kesi hapa.
Eh.
Walikuja wamama wanne, mama Abeli yule, mamake Hamisi, yule mwingine sijui alikuwa anaitwa Rozi, walikuwa hapa. Sasa halo,
Wewe unanipigia kutoka wapi?
mi ni mzee wa mtaa nyumba kumi
Kutoka wapi? Unajua unaweza kuwa nataka kujua kutoka wapi.
toka Bamburi hapa.
Oh, sawa, niambie sasa.
Sasa lawama zao ni kuhusu waume wao.
Eh.
Wanalalamika kuhusu wanaume wao, ni kama wewe unataka kuwapokonya. Hivyo ndio wanasema hao wamama wenyewe.
Akina nani?
Hao wamama wanasema unabadilisha vitambara venye unavaa, ni kama unatega wanaume wao, mara mkionana parking ni kucheka na wao, mkigongeshana na wanaume za watu. Mama, kusema kweli, mume wa mtu bwana sumu.
Okay, hold on. Do you know who you are talking to?
Ya, mimi nimepewa nambari na nikaambiwa huyu ndo mshutumiwa.
Okay, hold on. Umeambiwa uongee na nani?
Wamenipatia nambari wakaniambia, bwana mzee wetu, tuna tatizo. Huyu mama kazi ni kujipodoa, kujiekaeka pale nje, ajianike, wanaume wetu akija wachekeshe, musalimiane na
Unataka kuongea na nani? Yeah. Hold on. Mzee wa mtaa. Twende pole pole.
Ni sawa mama.
Mimi ni mama. Mtoto wangu mkubwa ako na miaka 18.
Asante. Ndio sasa si ni aibu najitafutia sasa mama mkubwa.
Wa pili ako na miaka 13. Sikiliza. Kwa ajili wewe ndio umenipigia. Waongea na nani? Kwa ajili ungeniambia eh?
Mimi naongea na muhalifu. Tena mtu anapokonya mabwana, unavunja ndoa. Mtu na watoto wa miaka 18.
Sikuelewi. Unafaa kuongea na nani? Kwa ajili unafaa kuniambia wewe unaitwa mama fulani ama wewe ni fulani fulani. Tuanze hapo. Kama mzee wa mtaa, tuanze hapo.
Ndiyo.
Uniulize mama fulani, umefanya hivi na hivi na hivi, nikubali nikatae. Lakini si huwezi nianzisha juu ati napokonya mzee wa wenyewe na sina idea at all, at all, at all what you're talking about.
Kwanza mimi nilikasirika nilipojua ni mama mzima huyu anafanya mambo haya. Si ufuate hata wazee. Unapata vijana wameoana juzi, watoto wameoana juzi, mtu wa miaka 30 unataka kumchukua. Nikashangaa, ikaniuma sana.
Tunaongea kuhusu nani?
Unamjua Rose?
Wa wapi?
Namba B4 house yake. Anasema bwana yake akifika hivi umevaa sijui kijirinda kifupi, hapo parking ni kucheka.
Bifu. I wish unanijua. I wish unanijua.
Ai, na sitamani kukujua.
Mzee wa mtaa, ikiwa wewe ni mzee wa mtaa, I wish unanijua. Mimi ni mama na heshima zake. Na ndio maana nikakwambia hivi, eh? Mtoto wangu ako na miaka 18. I wish unanijua.
Aibu. Aibu. Sasa mtu wa miaka 18 na unataka kijana wa miaka 30.
Anakwambia hivi, I wish unanijua. Tu uniambie wewe mama uko na mtoto wa miaka hii. Mimi hata venye umenipigia na
Nimekuandika kwa faili hapa, nimepewa kila kitu, nimekuandika kwa faili.
sina shida na hiyo. Na mzee wa mtaa hafanyangi venye unafanya. Mzee wa mtaa anaitana kikao.
Sasa mama kama wewe mwenye uje unitongoze mimi, unigeukie, afadhali tuongee kwa simu, univalie hivyo viskati hapa ofisini.
Okay, nimekusikia una maneno, endelea.
Mimi naitwa Sugar Boy na kupigia kutoka Radio Maisha.